Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada ya swala na salam pamoja na rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo tutakwenda kuangalia hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza na umma wake, anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kullukum ra'in, nyote ni wachunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyote mtakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na vile mulivyovichunga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadith, fi nafsi hadha alhadith, katika hadithi hii hii ameendelea na akasema walmar'atu ra'iyatu fi baiti zawjiha au an baiti zawjiha au kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mwanamke atakwenda uulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na yale aliyoyaachiwa katika nyumba ya mume wake. Ina maana kwamba na mwanamke naye ni raia, ni mchunga wa nyumba ya mume wake. Ndugu zangu katika iman, wengi katika watu wanadhani ya kwamba masulia ya nyumbani au majukumu ya nyumbani ni masala ya mwanamke peke yake. Maswala ya ulezi haya, ndugu zangu katika iman, au ya malezi hayajaegemea katika Uislamu kwa mwanamke peke yake, japokuwa mwanamke ndiye anayebakia kwenye nyumba, tamam. Lakini ndugu zangu katika iman, hiki sio kikwazo au kigezo cha mwanamme kuona kwamba mwanamke ni masulia mkubwa katika masala fulani fulani, kama ambavyo ilivyo katika umma huu. Wengi katika wanadamu au wengi katika wanaume wanakuwa wanawaachia masulia fulani wake zao. Mfano masulia ambayo wanawaachia wake zao, pengine mwanamume kipato chake ni kidogo. Kutokamana na kipato cha mwanaume ni kidogo, akaacha labda shilingi 500 au shilingi 1000. Hii shilingi 1000 anaiacha kama nini? Anaiacha kama matumizi ya nyumbani. Ni sahihi anavyofanya hivyo, kuacha matumizi kwa kile kiwango ambacho kwamba anaweza akakikidhi, ndugu zangu katika imani. Lakini makosa tunayoyafanya sisi wanaume, tunasahau ya kwamba sisi ndio masulia wa kwanza kuhusiana na familia zetu. Sisi ndio tunatakiwa tuwe wa mwanzo, awaili wa mwanzo mwanzo katika kuibeba na kuilea familia. Jukumu la utafutaji katika Uislamu, ndugu zangu katika iman, ni la mwanamume. Sheria ya Muislamu au ya Kiislamu haijakuja kumpa ruksa mwanamke kufanya majukumu ambayo kwamba anayafanya mwanamume. Majukumu ya mwanamume katika Uislamu hayagawiki au hayaendi kwa mwanamke. Mathalan, sasa hivi kuna hili swala la kusema kwamba mwanamume anaacha labda 1000 kisha anamwambia mkewe utafanya maarifa. Na baadhi arrijal, na baadhi ya wanaume ukakuta wako radhi kwa wake zao wasiwaachie chochote au wakawaachia chochote, lakini pia vile vile akamwambia hata ukitoka nje ni sahihi au ni sawa, lakini usiingie katika jambo lenyewe husika. Yana maana mtafute bwana au mtafute mwanamume ambaye kwamba huyo kazi yake itakuwa ni kukupatia nini? Kukupatia pesa ili ziweze kutukidhi katika nini? Mahitaji yetu ya hapa nyumbani. Hadha khata ya ikhwani, hii ni kosa ndio kusana katika imani, kwa sababu katika haki za mwanamke kwa mume wake katika Uislamu ni mwanamume kuhakikisha kwamba anao uwezo. Ndio maana katika yale masharti ya kuoa katika sheria ni mwanamume awe na uwezo wa kumlisha mwanamke. Ikiwa mwanamume hauna uwezo wa kumlisha mwanamke, basi sheria ya Kiislamu itakutaka uache kuingia katika swala zima la an-nikah, swala zima la ndoa. Kwa sababu gani? Imekosekana iftuqida ahadu shurutun nikah, imekosekana moja katika yale masharti na vile vigezo vya wewe kuingia katika nini? Katika ndoa. Hii hadithi ndugu zangu katika iman ina maana kwamba kullukum raa, nyote ni wachunga. Ina maana wewe mwanamume usimtegemee mke wako katika masala mazima Ya utafutaji wa riziki au utafutaji wa kipato au utafutaji wa maisha. Ndugu zangu katika iman, wewe ndio una jukumu katika ndoa yako, wewe ndio una jukumu katika familia yako kuhakikisha unailisha familia yako, kuhakikisha unaipa kila inachotaka kwa kadiri ya uwezavyo. Ndugu zangu katika imani, sasa wengi tunafanya makosa, tunaziacha familia zetu, zinatoka zinaenda kutafuta, zinaenda huku na huku, zinahangaika na hivi na vile. Haya ni makosa ndugu zangu katika iman ambayo kwamba tunayafanya sisi Waislamu. Makosa haya yanafanywa na baadhi rijal au kathiri na rijal, yanafanywa na baadhi ya wanaume au yanafanywa na wengi katika wanaume. Ndugu zangu katika iman, haya ni makosa na hii sio sahihi, kwa sababu mwanamke yule umemtoa ulikomtoa nyumbani kwao, lengo lake au lengo lako wewe kumtoa nyumbani kwao sio uje umgeuze sasa kuwa ni kitega uchumi chako. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataa hivyo. Lakini pia vile vile kwa wanawake ambao kwamba mnakuwa mnaolewa, mnaingia kwenye ndoa, imekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, usimkalifishe mumeo katika kile kipato chake anachokipata. Hii ni marufuku ndugu zangu katika iman, na haifai katika sheria ya Uislamu mwanamke kumlazimisha mume wake afanye yale ambayo kwamba yako chini ya uwezo wake, afanye yale ambayo kwamba yako nje ya uwezo wake. Mwanamke unatakiwa umwambie tu mume wako akufanyie kitu fulani, tena kile kitu ambacho kwamba wewe unaona wazi kwamba kipo ndani ya uwezo wake, na sio kufanya jambo ambalo kwamba tukalifuhu, unamkalifisha kuhusiana na yale mambo ambayo kwamba la yutiqu bihi, hayawezi. Utakuwa unakosea na utakuwa unaingia katika dhima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.